Ilitokea lakini haki binadamu jamani. Jamaa bibi yake akawa amesafiri akiwa ameenda upande sa nini, ameenda upande sa UK, ameenda upande sa UK akiwa ametoka UK akienda Pakistan.
Ndio. Yes. Mm.
Sasa yeye kutoka UK akienda Pakistan kuona relatives zake, bwana yake alikuwa ni immigration officer. Guess bwana yake alifanya nini, Luchivia?
Akafanya nini?
Kwa sababu bwana yake ni immigration officer, kwa hivyo yuko na database ya security ya pale kwenye airport.
Yes.
Si bibi yake ameenda Pakistan, bibi yake akaenda akasalimia relatives, akawajulia hali bla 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 kwa miezi 4.
Mm. Ndio.
Bibi aliporudi akiwa pale kwa airport, sasa anataka kurudi UK sasa kwa bwana na watoto, akaambiwa, "We are sorry madam, hawezi kuingia UK."
Eh. Ndio. Mhm. Eh, kwa nini?
Kauliza, "Siwezi kuingia UK? Mi naishi UK, familia yangu iko UK, what do you mean?"
Eh.
"Ah, jina yako iko kwa terrorist list."
Wewe
Yaani huyu bwana alienda akaweka jina ya bibi yake kwa list ya terrorist.
ya terrorist wale wanaitwaga yani flagged visitors.
Wale flag, Luchivia.
Eh.
Imagine unaenda tu unaweka jina ya bibi yako kwa list ya terrorist.
Yes.
Akaambiwa, "We are sorry, bado uko under investigation.
Huwezi kuingia.
Hii jina yako tumejaribu kuiangalia, uko kwa list ya terrorist."
Ndio. Yes. Na wewe ndio unatafutwa.
Do you know alikaa Pakistan for how long kabla arudi UK?
Eh.
How many years?
2 years.
2 years. Saa hiyo anapigia bwanake anamwambia, "Halo, wewe hata unafanya kazi na immigration, si uniangalilie ni nini mnafanyika?"
Mwana eh. Eh.
Bwanake anamwambia, "Kama kuna kitu tunashughulikia ni hiyo, tunataka kujua ni nani aliweka jina yako kwa hii list.
Eh. Tulia tu.
Tulia, mimi I am on it, I am working on it.
I'm on top of it.
I'm on top of it. Kwa sasa wewe baki tu huko mahali huko Pakistan.
Ooh, eh.
Mimi mwenyewe niko katika kipaumbele ile nimepatia ni hii kitu ya kutaka kujua ni nani aliweka jina yako kwa list ya terrorist."
Yes. Yes. Yes.
Bibi anampigia baada ya miezi 2, mmejua? Ah, hii sasa tunakaribia kabisa kabisa bibi.
Eh.
Wewe tulia tu hapo mahali huko.
Yes.
Baki tu hapo mahali huko.
Uh-huh.
Inasemekana hizi miaka 2 wakati bibi yake alikuwa huko akingoja.
Jamaa alifanya majambo.
Anaparapawanja Luchivi aliparapawanja pale UK.
Yes.
Ile yenye haijulikani. Lakini sasa ubaya ilikuja ikajulikana ya kwamba ni huyu bwana ndio ambaye alifanya nini? Aliweka jina.
Alimharibia CV.
Ah, sasa kasi alifutwa.